Wizara ya Afya na Shirika la Msalaba Mwekundu zimetoa tahadhari ya maambukizi zaidi ya ugonjwa wa mpox nchini, huku takwimu zikionyesha kuwa taifa limesajili watu 401 walioambukizwa kufikia sasa. Kaunti ya Mombasa inaongoza kwa maambukizi ya watu 192. Kampeni hiyo inalenga kutoa hamasisho kwa umma kuhusu ugonjwa wa mpox. Francis Mtalaki anaarifu kutoka Mombasa.
Maambukizi zaidi ya ugonjwa wa mpox yameendelea kushuhudiwa nchini. Wizara ya Afya kwa ushirikiano na Shirika la Msalaba Mwekundu zinasema ugonjwa huu ungali tishio kubwa la kiafya nchini. Takwimu zikionyesha kuwa tangu Julai mwaka jana, kaunti 24 zimesajili watu walioambukizwa mpox, kaunti ya Mombasa ikiongoza kwa idadi ya watu walioambukizwa ambao ni 192, eneo bunge la Nyali likichangia asilimia 22.5 ya maambukizi hayo, likifuatwa na Likoni, Changamwe, Kisauni, Mvita na Jomvu.
Then mpox needs a period of time in order to crust and completely heal. The group at risk includes the children, the elderly, we have the immunocompromised, especially those that have been diagnosed with infections like HIV.
And that's why we've put in structures starting at community level, where they usually go house to house to ensure they pass this communication so that the community can be informed of this particular disease.
Watu wawili wamepoteza maisha mjini Mombasa. Hospitali ya Utange imelazimika kuwahudumia wagonjwa kwa muda sasa na kuathiri baadhi ya huduma hapa.
They took the samples on 11 and on 12 my results were out. So I was positive for mpox. So after I turned positive for mpox, that's when the treatment started. I was being given painkillers and also antihistamines because you also have itch in the skin. When you go to shower, most of the times we used to use salt because every time you are showering, you have to use salt.
Kuna watu ambao wako mashinani ndani huko ambao wanahitaji swala kama hili. Kwa hiyo mbinu zaidi zitafutwe, vipi watu watanabaishwa kuhusu ugonjwa.
Takwimu zimeonyesha kuwa wagonjwa 100,000 wa mpox wameripotiwa katika mataifa 122 ulimwenguni, bara Afrika likisajili watu 40,456 na vifo 150. Nalo taifa la Kenya likisajili idadi ya watu walioambukizwa kuwa 401, 6 kati yao wakiaga dunia. Dalili za ugonjwa wa mpox ni kufura, vijipu, joto mwilini na kuwashwa, huku maambukizi yake yakitokana na mgusano wa ngozi.
We were able to do door to door, reaching approximately 11,000 community members that we've sensitized, and we are still on the move.
We saw a peak of the cases by June 2025, and that indicated actually community transmission.
Sekta ya uchukuzi wa masafa marefu na wanaojihusisha na hulka ya kula uroda wametajwa kuwa hatarini zaidi. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.
Naye gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole